Tumutwale mukaikuru wange. Tumutwale. Tumutwale mukaikuru wange. Tumutwale. Tumutwale asingwe.
Mwili kama ambavyo umeona, mwili huu umekutwa chini ya daraja. Kuna daraja hapa, kuna karavati hapa. Mwili huu umekutwa hapo kwenye hiyo karavati ukiwa umefungwa kwenye kimfuko, kwenye kisafeti. Kwa hiyo ndio mazingira haya ambayo tumeyakuta. Kwa hiyo kuna maji kidogo, lakini kuna mfereji kwa chini, ndiko ambako mwili huo uliwekwa na watu ambao bado hawajafahamika. Baada ya kufungua, viongozi wameendelea kukagua, lakini kuna baadhi ya viungo vinakosekana. Kuna baadhi ya viungo ambavyo vimetolewa. Nifikiri kwa ufupi tu kuna baadhi ya viungo ambavyo vimetolewa. Kupitia jeshi la polisi wataendelea na taratibu zao, na ni imani yetu kwamba wale wote waliohusika serikali lazima itawatia mkononi. Kama alivyozungumza RCO, ni waombe wananchi wote wa Muleba, wa Kamachumu na Luhanga tutoe ushirikiano kwa serikali ili kazi ya polisi iwe rahisi sana. Tunajua tutawapata kwa namna ambavyo serikali, namna tulivyojipanga, lakini tunahitaji sana ushirikiano wa wananchi. Usiogope, manake watu wengine wanaogopa kwamba mimi nikisema hiki basi watakwenda kunishikilia huko. Hawa watu wana utaalamu wao wa namna ya kuhoji, lakini na kujiridhisha kwamba unachokitoa ni kweli, wewe ni mhusika. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wa Muleba, wananchi wa Kamachumu na wananchi wa Luhanga, mahali ambapo mwili huu wa mtoto huu tumeupata. Lakini baada ya hapa, kama serikali tutahusika kwenye kuhakikisha kwamba mwili huu tunauhifadhi vizuri, na nategemea tutaikabidhi familia, lakini tutahusika kwa 100% kuhakikisha kwamba mtoto huyu tunamhifadhi vizuri ili kwenye nyumba yake ile ya milele. Kwa hiyo niwaombe mtakapokuwa tumetoa ratiba kamili ya lini na wapi ambapo tutamzika, niwaombe basi mjitokeze kwa ajili ya kumsindikiza huyu mtoto wetu, ikiwa ni ishara ya kulaani kwamba kile ambacho kimefanyika kila mmoja wetu hakubaliani nacho.
Jina naitwa Edward Mujungi, ni mwenyeji wa hapa Kamachumu. Lakini kitendo cha kusikitisha, nina bahati kwamba wazazi wake na wafahamu, hasa huyu mama wa mtoto. Na katika mazingira yetu imekuwa ni tukio, nasema ni la kwanza ambalo limeleta taharuki kwa wananchi. Lakini kipekee ni kuiba mtoto ni kitendo cha kwanza. Lakini hatua ya pili kwamba umeenda hatua ya pili kumuua, ana hatia yoyote, ni kitendo ambacho kitakiwi kunyamaziwa. Niombe tu jamii na hasa kipekee taasisi za kidini wawe na nafasi ya kuongea na jamii, watu wawe na roho ya usahihi kwamba binadamu mwenzako ana haki, anahitaji heshima ya kuishi kama ambavyo wewe unataka kuishi. Kwa hiyo kwa hayo machache mimi niseme ni linasikitisha sana na limetia doa sana katika eneo letu hili la Kamachumu, kitu ambacho jamii inabidi tuone namna ya kurekava, kubadilisha mwenendo wetu na kujisafisha mbele ya umma kwamba sisi ni watu wema. Kwa hiyo watu wote wenye vitendo vya namna hii waache, na ikiwezekana tuwataje kama wanaendelea na kufanya vitendo vya namna, serikali ichukue hatua zinazostahili.
Jina naitwa Beata. Nimesikitika sana kwa kuona huyu mtoto anatolewa viungo vyake. Naumia sana. Ungekuwepo uongozi mkali wangekomesha hili tendo kwa kweli.